Cha uzalendo, lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako, lijenge taifa lako.
Kwa majina ninaitwa Hashim Ngoda, ni meneja wa TRA mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita tumekuwa na programu ya elimu kwa walipa kodi kwa njia mbalimbali, ambapo tumekuwa tukifanya semina kwa walipa kodi, lakini pia tumekuwa tunatumia njia ya redio, lakini wakati mwingine kwa njia ya matangazo na vipeperushi. Na wakati huu kampeni yetu ya elimu ni kutoa elimu kwa walipa kodi mlango kwa mlango. Kwa mkoa wa Geita kwa mwaka huu wa fedha 2020/21 tulipangiwa lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 31.6, na ambapo mpaka kufikia Januari mwaka 2021 tumeshakusanya tayari bilioni 17.6, ambapo ni ufanisi wa sawa na asilimia 96 ya lengo la miezi 7 ambayo tumeifanyia kazi. Na hapo hapo nisisitize kwa wale ambao wanaanza kufanya biashara, mfumo wetu wa makadirio ni rafiki sana. Kwa anaoanza biashara atakapokadiriwa hatalipa kodi hiyo mpaka kipindi cha miezi 6 kitakapopita, yeye ndo ataanza kulipa kodi yake ya awamu ya kwanza. Na mfumo wetu kwa mujibu wa kifungu cha 46 ni makadirio binafsi. Yeye mlipa kodi ndio anatuambia matarajio yake, biashara yake itatengeneza faida kiasi gani na kodi anayokusudia kulipa kiasi gani. Hivyo utaona mfumo wetu wa ukusanyaji kodi namna ulivyokuwa rafiki. Kwa wale ambao wanastahili kutumia mashine ya EFD kwa mujibu wa sheria, ambao mauzo yao yanafikia milioni 14 kwa mwaka, basi hao wanunue na kutumia mashine ya EFD ipasavyo.
TRA imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali inakusanya mapato yake ili angalau serikali iweze kupata mapato kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za wananchi, elimu, afya na kadhalika. Kwa hiyo napongeza sana TRA kwa kazi nzuri. Niombe wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba katika kipindi hiki wameshalipa kodi zao, wawe wamefikisha kodi zao, kama ni makadirio yameshafanyika na wamelipa kodi zao kwa mujibu wa ratiba ambazo zimetolewa na TRA. Lakini naomba vile vile nitoe wito kwa wafanyabiashara wote ambao wanastahili kutumia hizi mashine za EFD waweze kuzitumia hizi mashine za EFD. TRA walishatoa maelekezo kwamba mwananchi au mfanyabiashara yote ambaye ana malipo ghafi kuanzia milioni 14 na kuendelea anapaswa kutumia kwa mwaka anapaswa kutumia mashine za EFD, au ana mauzo ya shilingi 38,000 mpaka 40,000 kwa siku anapaswa kutumia mashine za EFD. Kwa tunaomba wafanyabiashara wote waweze kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wanatumia hizi mashine za EFD ili waweze kutoa risiti sahihi kwa mauzo yote ambayo wanayafanya.
Tumebaini kwamba wafanyabiashara wengi wanafanya biashara bila kusajiliwa na TRA, wako kwenye frame, lakini tumewaelimisha na hivyo tunaendelea kuwaelimisha, lakini changamoto walionayo ni kwamba ofisi hizi za senta ya Nkome na vitongoji vyake vingine wako mbali na TRA, kwa sababu TRA iko Geita mjini na wenyewe sasa wanabidi wasafiri kilomita 60 kutoka Geita ili waweze kwenda kupata tini. Kwa hiyo changamoto hiyo tumeichukua na tutaenda kuifanyia kazi ili tuweze kuwafikia kwa urahisi zaidi na waweze kulipa kodi zao kwa urahisi zaidi. Tunaomba wafanyabiashara wasifunge maduka, watupokee, kwani mfanyabiashara na mtoza kodi ni kama mgonjwa na daktari. Ukificha ugonjwa, basi hutaweza kupata ile elimu bora itakayokusaidia ili uweze kujua ni kiwango gani cha kodi unatakiwa kulipa na ni elimu ipi unatakiwa kupata ili uweze kulipa kodi zako kwa usahihi zaidi.
Zoezi hili la TRA kutembelea maeneo haya nafurahia kwa sababu ni moja sehemu ya kuweza kuwapa elimu wafanyabiashara wa Nkome hii Center, pia na kuweza kuwaelewesha jinsi ya kutambua biashara zao waziendeshe vipi na kulipia mapato ya serikali. Kwa hiyo wengi wao walikuwa watambui jinsi ya kuiendesha biashara na kulipia mapato ya serikali kwa sababu walikuwa hawajafikiwa na kupata elimu kama hii iliyofikiwa leo Nkome hii. Kwa hiyo ninashauri pia kupitia eneo hili la Nkome Center kama mwenyekiti wao Yusufu Musa Bangayuka, mara kwa mara basi elimu ya TRA iweze kuwafikia hao wadau wetu ambao wanaweza kuwa wanapata namna moja au nyingine kuweza kupata elimu na ni wapi uweze kuanzia Kwa ajili ya kuweza kulipa kodi ya serikali. Kwa hiyo ninashauri kupitia utaratibu huu ambao TRA umeutambua kuweza kufikia hatua ya kuweza kutembelea katika maeneo ya mji ambao unakuwa kwa kasi kama Nkome, kijiji cha Nkome au kata ya Nkome kwa ujumla, tayari kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ya mtaa ya Nkome ili kuweza kuwapa elimu wajasiriamali na wafanyabiashara ambao tayari wanahitaji kuchangia mapato ya serikali kulingana na mfumo na elimu wanaoipata kutokana na wataalamu wanaohusikana na mapato ya fedha kutoka TRA.
Tunaishukuru TRA kwa mafunzo wanayotupa sisi wachimbaji wanawake mkoa wa Geita, na tunayapokea na tutayafanyia kazi. Tunaiomba serikali yetu sikivu itusaidie sisi wanawake wachimbaji wadogo wadogo mkoa wa Geita vitendea kazi ili tuweze kupata na sisi pesa kwa ulaini ya kulipa kodi ya maana mapato ya nchi kwa ujumla. Kwa kuangalia kwa macho mawili hasa sekta ya wachimbaji wanawake mkoa wa Geita na wanaume kwa ujumla, naomba serikali kwanza isaidie kwanza mchimbaji mdogo wa Moko imtambue, mchimbaji wa koleo imtambue. Haswa tutakapokuwa tumewezeshwa tutaweza kulipa kodi kwa muda mwafaka.
Hii elimu ni nzuri upande mmoja au mwingine, kwa sababu hata kama tumeanza kazi hapa sisi, tangu tuanze kazi ingawa ni muda mfupi, tulikuwa hatuna daftari la kumbukumbu. Kwa kupitia kuwa daftari la kumbukumbu itatusaidia, na vile vile tunavyochangia kulipa kodi inaweza kusaidia kufanya maendeleo mengine katika nchi yetu. Nimejifunza natakiwa kama mfanyabiashara au mjasiriamali kuwa na leseni na TIN number, na pia niwe na daftari la kumbukumbu ya mauzo kwa ajili ya kuchangia pato la taifa, na pia nimeshauriwa niwe na mashine ya EFD kwa ajili ya kuwapa wateja risiti.
Ujio wa TRA mimi naona una manufaa. Kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwa ajili ya kuwa mnatupa taarifa, mnatukumbusha. Unajua mara nyingi watu wanajisahau, lakini ulipaji wa mapato ni wa muhimu sana. Hakuna taifa ambalo linajiendesha bila kulipa mapato. Nchi bila mapato haiwezi ikaenda. Na ili nchi ipate makusanyo inatakiwa tulipe mapato kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.